Oliver Daniel Semuguruka atafuatiwa na Mheshimiwa Mariam Nassor Kisangi. Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama katika bunge lako tukufu, na pia nakushukuru kwa kunipatia nafasi niweze kuchangia katika wizara hii ya afya. Mheshimiwa Spika, nianze na kumpongeza Rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea pesa nyingi katika mkoa wetu wa Kagera, na ndoto yake ya kupunguza vifo vya kina mama na watoto Tanzania inawezekana. Hongera sana mama yetu, tunazidi kukuombea afya kila itwapo leo. Mheshimiwa Spika, naomba nipongeze Waziri wa Afya dadangu Ummy pamoja na naibu wake Dr. Mollel na katibu mkuu na watendaji wote wa afya kwa kazi nzuri wanazozifanya. Hakika mnatutendea haki. Mheshimiwa Spika, sasa naomba nijielekeze kwenye mchango wangu. Mheshimiwa Spika, mkoa wetu wa Kagera halmashauri 6 zimekamilisha ujenzi wa hospitali Katoke Biharamulo, Bujunangoma Bukoba DC, Bulembo Misenyi, Karagwe, Kyerwa, Ngara na Rusumo, Ngara Rusumo. Pia kuna vituo vya afya na zahanati zilizokamilika zinahitaji vifaa tiba. Mheshimiwa Spika, hizo hospitali zimekamilika, lakini vifaa tiba imekuwa ni changamoto kubwa sana, pamoja na wataalamu wa afya ili ziweze kuanza kutoa huduma. Kwa naiomba serikali yangu utukufu iweze kuleta vifaa tiba vya kutosha katika hospitali hizi pamoja na wataalamu ili kuweza kuwasaidia wananchi. Mheshimiwa Spika, katika hospitali na vituo vilivyokamilika tunahitaji ujenzi wa nyumba za watumishi wa afya ili kuwezesha kutoa huduma kwa madaktari bingwa pamoja na kwa muda wa masaa 24. Kwa mfano, mgonjwa pale anaweza akaja, mama mjamzito anakuja kujifungua, anafika pale kituoni, daktari yuko mbali, lakini tukiwa tumejenga pale nyumba, ina maana daktari atakuwa pale masaa 24. Kwa hiyo vifo vitapungua, havitakuwepo kabisa kwa mama wajawazito pia na watoto na wazee. Nilikuwa naomba hilo Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mkoa wetu wa Kagera katika mipaka yetu kuna mapungufu makubwa ya namna ya kudhibiti magonjwa hatarishi. Mheshimiwa Spika, tunaomba kujengewa majengo ya medical department, hotel na isolation ili huduma za afya katika mipaka yetu ya Mtukula, Chamchuzi, Bugango, Msagamba, Mgoma, Rusumo na Kabanga ili kudhibiti magonjwa hatarishi. Mheshimiwa Spika, mkoa wetu wa Kagera upo katika mlipuko wa majanga mengi, kwa hiyo tunahitaji kujengewa kituo cha ufuatiliaji wa matukio ya mlipuko, kwa mfano Ebola, Marburg, Surua, polio na yellow fever pamoja na COVID, kwa sababu tumepakana na mipaka ya nchi zetu jirani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana serikali yetu iweze kutuona kwa jicho la huruma katika mkoa wetu wa Kagera. Mheshimiwa Spika, mkoa wetu wa Kagera tuna visiwa 38. Visiwa vitano tu ndo vina zahanati. Mama wajawazito visiwani hawana pa kujifungulia. Ili kunusuru uhai wao, tunaomba serikali yetu itununulie ambulance port ili kuwezesha dharura za matibabu kutoka na kwenda visiwa vingine. Na kwa mfano mgonjwa mwingine yuko mahututi, ili kumtoa katika visiwa vile aje katika hospitali ya rufaa. Kwa hiyo ninaomba sana dadangu Ummy tupate hiyo ambulance port ili kuweza kunusuru uhai wa wananchi wetu wa Kagera. Mheshimiwa Spika, mkoa wetu wa Kagera umeanza upanuzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa kwa kubomoa majengo chakavu na kujenga. Sasa hivi tumeanza kujenga magorofa. Kwa hiyo tuliahidiwa kuletewa bilioni 3 ili kuweza kumalizia. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tulikuwa tunaomba sana kuipatia serikali, tunaomba hela ije kipindi hiki ili tuendelee na ujenzi wa OPD, wodi za watoto na wodi za wanawake. Mheshimiwa Spika, yangu ni hayo machache, naunga mkono hoja.